Patia heshima na Watanzania wote.
Ya liboso na banda na mama présidente de la République, napesi ye merci na ndenge apermettre pas est-ce que oyo esalema, parce que mboka eza ye nde azogérer yango.
Ya kwanza naheshimu mama mkubwa president wa nchi ya Tanzania, muungano wa Tanzania, vile amewapokea, vile kunaendelea vizuri sana, anafurahia sana.
Alors koya na nga awa eza na mission kaka moko. Mission na nga ezali ete président de la République démocratique du Congo aza président actuel ya Union africaine.
Mission anakuja naye hapa katika Tanzania ni kitu kimoja, anakuja kuangalia vile ata represent Congo kama mkuu wa Congo, president wa Congo ndo mkuu wa Union African.
Sur ce, apesi nga mission apesi ngai ezali mpona kosanctionner, donc disons mandat international nazwi eza mpona kosanctionner soda oyo aza awa na Tanzanie azobuka mibeko.
Sasa hapa mkuu wa nchi ya Congo na ndio mkuu wa majeshi amemtuma mission ya kuja hapa Tanzania. Nasikia hapa kuna askari amepotea njia. Hii timu iko hapa ni inaitwa military police.
Na ye awa bapesi nga titre qualité ya police militaire mpona kosanctionner bapolicier nyonso baya libanda ye wana.
Sasa hapa mission yake ni kuja kusaidia Tanzania kutafuta wale wa jeshi wenyewe wametawanyika. Sasa huyu jeshi mwenyewe amepotea njia, tutamtafuta tumulete katika kambi ya jeshi arudi kwa adabu vizuri sana.
Et puis mwa conseil ya moke na kopesa ye eza kaka ke na kotala ye aza na mposa akota retraite na boxe na ye, mais je crois occasion oyo ekokotisa ye retraite eza komba oyo akokunda nanga lobi.
Sasa kitu imemleta zaidi tena ni kuja kumpatia adabu kubwa sana, aweze kumsindikiza aende kwa retreat yake, arudi nyumbani.
Nakosepela atikala na ye soda, mais azala sous boxeur te.
Anafurahi kwa akwe askari tu, arudi kwa kambi, akwe askari mzuri tu.
Tuko pamoja, usifananishe chumvi na sukari. Kwa hiyo hii ni sukari. Kwa hiyo nimetimwa kazi, nafanya kazi. Kwa hiyo siwezi nikawaangusha Watanzania wenzangu. Sina maneno mengi sana, mimi mzee wa vitendo. Kwa hiyo tutaona pale ulingoni
Moja ya.
kuongea. Ndio maana mimi kila siku nasema ajavyo ndivyo tumpokeavyo. Kwa hiyo atakapokuja tutapompokea hivyo.